Round hii ni kukomboa nchi yetu, ndio wale watoto wadogo wako shule wakuwe wakijua kwamba nchi yao iko imara. Mheshimiwa Robert Mbui, usikuje hapa bana, kuja hapa.
Asante, Your Excellency, I can be seen.
Huyu ni mkuu.
Si mnaniona?
Thank you.
Asante, Your Excellency. Your Excellency, yangu tu ni kusema kwamba wakati umeonekana ukiwa na Riggy G na ukaonekana ukiwa na Wamalwa na ukaonekana ukiwa na viongozi wengine hata Martha Karua, walisema ati nyinyi ni wakabila. Lakini Ruto na Raila wakikutana inasemekana ati hao ndio wana unite Kenya. Kwani unity ya Kenya ni ya Nilotes peke yao? Kwani sisi hatuko Kenya hii? Na Your Excellency, unajua kuna kitu mimi nataka kusema. Kuna viongozi wako pale bunge, sababu nimekaa bunge, this is my third term. Wakati watu wa jamii moja wananyanyaswa, wanatolewa kwa committee leadership, wale viongozi wengine wamenyamaza. Mimi nakuja kusema wacheni kunyanyasa watu wa Mount Kenya, wanastahili kukaa kwa uongozi. Ndindi Nyoro arudishiwe kazi yake na wale wengine wapewe nafasi yao, washikane tuende mbele. Asante sana.
Asanteni. Nilikuwa pia actually kuna mama mmoja amekaa na Riggy G sana, amemshikilia, anaita Kate Waruguru. Waruguru, asante, ameleta pia unajua anataka upande ule wa Laikipia. Basi wacha huyu mwingine awasalimie kutoka Matungulu, anaitwa Mwana Mule. Nataka kuongea? Sawa tu. Huyu mama
Vijana oye!